Hapo ulipo mtazamaji wa Flow Habari, karibu tena. Hiki ni Kidokezo, uko na mimi mdokezaji wako Flow Vitus. Karibu uungane nami. Kwanza usisahau kusubscribe, kukomenti, kulike, kushare video zetu, kubonyeza alama ya kengele kuonyesha shout out sana kwa studio za Flow Habari kwa ujumla. Mimi ni Flow Vitus, kama nilivyokujuza, hiki ni Kidokezo. Kidokezo siku ya leo kinakuletea yaliyojiri katika mitandao ya kijamii kwa akaunti za mastaa kutoka Tanzania. Sasa sikia hii hapa kutoka Kidokezo. Msanii wa mziki wa kizazi kipya yani Bongo Flava, Jay Melody amefunguka na kutoa wazi yaliyo moyoni mwake juu ya nini kinaendelea kwa baadhi ya watu maarufu nchini wakiwamo Mwijaku ambaye aliingilia sanaa yake ya mziki kwa kumtaja kwenye baadhi ya spichi zake. Jay Melody ni kinukuu nukuu yake kwenye Instagram akaunti yake aliandika hivi: sisi kama wanasanaa, mziki ni sanaa na pia ni ajira na mimi kama msanii nimepambana sana katika kutafuta hichi kipaji ambacho mimi ninacho, katika kutafuta maisha. Mimi nimetumia mziki kama ajira na nimepambana sana, lakini mtu anakuja kwa siku moja anataka kuharibu mapambano yangu ambayo mimi nimeyapambania kwa muda mrefu sana. Mimi ninamheshimu kila mtu ninayemwona mbele yangu, japo siwezi kukidhi yote anayohitaji mtu kwa kumsaidia au kukidhi mahitaji yake ya kimwili au mengineyo. Mimi najitahidi sana kumheshimu kila mtu, mkubwa au mdogo, lakini heshima yangu na ukimya wangu umefanya mimi nidharaulike. Nimeshindwa kuvumilia kutokana na baadhi ya maneno kutoka kwa kakaangu Mwijaku ambaye amesema mimi baada ya kuimba na Diamond Platnumz nimeporomoka kiwango cha kuimba. Mimi kuimba na Diamond Platnumz ni kazi kama kazi nyingine, kwani muziki kwangu ni ajira. Hayo ni maneno kutoka kwa Jay Melody. Ameongea maneno mengi sana, ilikuwa ni draft moja ndefu sana aliiweka pale kwenye Insta story yake Jay Melody. Inasemekana sasa Jay Melody ameshindwa kuvunja kukaa kimya kwa ajili ya maneno ambayo yametrend mitandaoni yakimtaja Mwijaku ambaye amehusika kwa kusema Jay Melody baada ya kuimba na Diamond Platnumz katika wimbo fulani ambao ulijulikana kama Mapozi mwaka 2024 ameshuka kiwango katika sanaa yake ya mziki. Kumbuka Jay Melody amehusika kwenye nyimbo kadhaa za Diamond Platnumz na pia yeye mwenyewe nyimbo zake zimeenda sana kwenye sanaa ya mziki wa Bongo Flava, ikiwamo nyimbo ya Sugar. Nyimbo nyingi sana za Jay Melody zimeenda, ikiwamo pia na Kupenda zimeenda sana. Sasa kutokana na hilo, Jay Melody ameshindwa kuvumilia kuhusiana na maneno yaliyotolewa na Mwijaku. Amemuonya kwa kusema, mimi namheshimu kila mmoja, ukiona nimekaa kimya mambo yangu nayatengeneza kwa utaratibu bila kufuata maneno ya watu. Jay Melody amewaonya wote wanaosema yeye baada ya kuimba na Diamond Platnumz kiwango chake kimeshuka. Anasema yeye kuimba na Diamond Platnumz muziki ni kazi, sio kuimba na Diamond Platnumz kiwango changu kimeshuka. Kwangu ni kazi kama kazi nyingine, na Diamond Platnumz ni msanii mwenzangu, pia ni kakangu, amenitangulia kimafanikio. Kwa hiyo mimi kuimba naye kwangu mimi ni mafanikio, sijaporomoka wala sijashuka katika sanaa ya mziki wa Bongo Flava. Amedhihirisha hayo kwenye Insta story yake, lakini pia tutuma komenti yako hapo utuambie sasa, je, Jay Melody yuko sahihi kwa hiki alichokifanya? Manake amekaa kimya kwa muda mrefu na baadaye amekuja kuvunja ukimya kutokana na maneno ya wadau katika mitandao ya kijamii wakimtaja kama Jay Melody ameshuka kiwango hivyo. Yani, tuma komenti yako hapo utuambie nini kinaendelea au kipi ni sahihi katika haya maneno yanayozungumzwa yakimhusu Jay Melody pamoja na wasanii wenzake wa muziki wakiwamo pia wahamasishaji yani mainfluencer akiwamo Mwijaku ambaye amemtaja kwenye moja ya speech yake Jay Melody. Hiki ni Kidokezo, hakikupi yote mtazamaji wa Flow Habari. Kumbuka mimi ni Flow Vitus. Shout out kama mtazamaji wangu utasubscribe, kucomment, kulike, kushare video zetu, kubonyeza alama ya kengele pale panapobidi kupata taarifa mpya kutoka kwenye peji yetu. Kumbuka mimi na kuheshimu sana mtazamaji wangu.